Lakini Mungu huwa anatanguliza kwanza somo, anatanguliza kwanza instruction, anatanguliza maelekezo, anakupa maarifa kwanza juu ya kitu unachokihitaji, halafu anafungua mlango wa kupokea kile unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma vitabu vingi sana kuanzia asubuhi, kuna vitu nilikushirikisha, nimekushirikisha mchana, vitu vingi nimesema na wewe, lakini sasa hivi kwa sababu tunakamilisha, naomba nikusomee tu hili neno, alafu nitamke tu baraka, nitamke vitu vikafunguke ambavyo vilifungwa kwenye maisha yako, vikafunguke kabisa. Kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22. Na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Utaratibu ambao tumeendelea kuwa nao kwa siku ya leo na maombi ya mfungo wa leo, tunang'oa mipaka yote ambayo adui ametuwekea kwenye maisha yetu. Kuna mipaka mingi sana imewekwa. Mipaka imewekwa usiendelee vizuri, usifaulu, usipone ugonjwa ulionao, usifanikishe kwenye biashara yako, msifikie hatma ya ndoa, msiende vizuri kwenye mambo yenu. Kuna mipaka mingi sana imewekwa, na hii mipaka ndo tunaing'oa. Yaani haya maombi ya masaa 12 ni maombi ya kung'oa mipaka yote ambayo adui ameweka kwenye maisha yako. Na namshukuru Mungu kwa sababu lipo jambo, adui yako si aliweka mipaka. Sasa tunakwenda kuingia kwenye utaratibu mwingine mzuri wa kumwekea yeye mipaka. Sijui kama umeielewa hii. Yeye alituwekea sisi mipaka. Sasa haya maombi yanang'oa mipaka yote ambayo alituwekea na tunakuwa huru kabisa. Kinachofuata, naweza nikasema kituo kinachofuata ni kumwekea adui yetu mipaka, kumwekea adui yako mipaka. Aliyekuwekea mipaka unakwenda kumwekea mipaka, asivuke sehemu fulani, asivuke kuigusa ndoa yako, asivuke kugusa watoto wako, kugusa uchumi wako, asivuke kugusa masomo yako, asivuke kugusa afya yako, asiguse kabisa, asiguse kabisa. Tunakwenda kuweka hii mipaka, tunakwenda kuweka hii mipaka, na ni somo ambalo linafuata na ni maombi ambayo yanafuata. Sijui, nadhani inaweza ikawa ni wiki ijayo, lakini ni jambo ambalo inabidi tuwe makini na tulizingatie sana. Ni maombi ya mwendelezo. Tumekamilisha hivi na tunakamilisha hivi, kung'oa mipaka yote ambayo adui ameweka. Sasa inabidi tusibaki hivi hivi, kwa sababu huenda akaja tena akaweka mipaka, huenda akaja akaingia tena kwa namna nyingine kwenye maisha yako na akakuwekea tena mipaka. Kwa hiyo tunachokifanya, tunakwenda kumwekea na yeye mipaka. Sijui kama unanielewa vizuri. Kama kuna marafiki ambao walishirikiana na waganga, walishirikiana na wachawi, walishirikiana na nguvu za giza na wakakuwekea mipaka, sasa tunakwenda kuwawekea wao mipaka na hakuna okay, nikueleze hiki kitu. Tutakapokwenda kuwawekea mipaka, usitegemee kumwona mtu mbaya akija kwenye maisha yako. Na kuna watu wengi sana wataondoka kwenye maisha yako hata bila wewe kujua. Unaweza ukakaa ukajiuliza, mbona rafiki huyu ameondoka ghafla? Mbona mtu huyu ananichukia? Mbona kuna hiki kinaendelea? Mbona kuna hiki kinaendelea sielewi? Mbona kama kuna mafarakano yametokea labda ofisini? Mbona kama kuna hawa wateja siwaelewi sasa hivi? Mbona kama kuna watu sasa hivi ni wakali sana kwenye maisha yangu? Wala usiogope, wala usiogope. Kuna baadhi ya vitu vinaanza kupukutishwa ambavyo havikuwa sahihi kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaenda kuweka mipaka juu ya adui zetu ambao walikuwa wanaingilia kati maisha yetu. Kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22. Naomba nikusomee vizuri kabisa neno la Mungu linazungumza nini juu yetu. Biblia inasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Sikiliza adui alivyo mbaya. Nasema lakini watu hawa, lakini wewe, lakini familia yako, lakini ndoa yako. Biblia inatuambia hivyo. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda kwenye maisha yako yote na changamoto zote na mipaka ambayo adui ameweka kwenye maisha yako, hakukuwahi kupatikana mtu ambaye atapambana, ambaye ataingilia kati na kusema rudisha. Unajua tunaotenda sio sisi. Sisi tunatamka. Mimi natamka hapa madhabahuni, anayetenda ni Mungu. Lakini haukuwahi kupata kuhani, haukuwahi kupata mtumishi, haukuwahi kupata mtu ambaye anaweza akasimama madhabahuni kama mtumishi wa Mungu na kusema rudisha, na kusema ndoa yako irudi, na kusema mali zako zirudi, na kusema utajiri wako urudi, na kusema biashara yako irudi, na kusema vitu vyako vyote vilivyopotea virudi. Hakuwahi kupatikana. Huenda ilikuwa hivyo, huenda ilikuwa hivyo kabisa. Sasa tunakwenda kutamka hapa madhabahuni, vyote vilivyochukuliwa na adui, vyote vilivyoibiwa na adui, vyote vilivyotekwa na adui, chochote kwenye maisha yako vinakwenda kurejea, vinakwenda kurudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Vinakwenda kurudi. Tumekuwa na maombi ya nguvu sana. Tumekuwa na maombi ya kumtaka Mungu na nguvu zake aweze kutusaidia kung'oa mipaka yote ambayo adui aliweka na ameweka na anaendelea kuweka kwenye maisha yetu. Tumesema yatosha, tumesema yatosha, imefika mwisho. Sasa tunakwenda kurudisha vitu vyetu, tunakwenda kurudisha vitu vyetu kwa sababu tumeshang'oa mipaka. Tuna uhalali wa kurudisha vitu vyetu vyote ambavyo adui aliviteka, ambavyo adui aliviiba. Watu wameibiwa amani, hawana amani kabisa na maisha yao. Kuna watu hawana amani kabisa kwenye ndoa zao, lakini ukiangalia mbona ni ndoa nzuri, mbona ni ndoa haina shida kabisa, lakini adui ameiba amani, adui ameiteka amani.
Kuna watu hawana amani kabisa na biashara na kazi wanazozifanya, hawana amani kabisa na watoto walionao, lakini ni adui tu. Kuna mtu hajisikii kabisa kusoma, yani yuko chuo, yuko shuleni, lakini hana amani ya kusoma. Ni adui. Hiyo sio swala la kawaida. Biblia inasema mkamateni sana elimu na msimwache ende zake. Inakuwaje unachukia elimu? Inakuwaje unachukia kusoma? Inakuwaje unachukia maarifa? Ni tatizo hilo. Inabidi turudishe, turudishe. Nalipenda sana hili neno, inabidi turudishe. Na tumelitambua hilo madhabahuni kwamba kuna watu wameibiwa na kutekwa. Huenda ni wewe, huenda ndoa yako imeibiwa, huenda ndoa yako imetekwa, huenda kazi zako zimeibiwa. Unafanya kazi za mikono lakini mapato, matokeo yako wapi? Huenda mapato yako huenda yameibiwa. Huenda ilikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda umenaswa na umefichwa kwenye shimo. Kuna watu wanakutafuta sasa hivi wakupe mtaji wa biashara, hawakuoni, umefichwa shimoni. Kuna watu wanakutafuta sasa hivi wakupe kazi, ulishawahi kutuma application mahali fulani, lakini sasa wanakutafuta hawakupati, umefichwa shimoni. Adui ameiba mawasiliano, ni kama wanakutafuta, wanakutafuta hawakupati. Ili iweje? Ili usiipate hiyo kazi. Adui sio mtu mzuri. Ni vizuri ukanisikiliza ninachokwambia. Adui hajawahi kuwa mtu mzuri. Umefichwa shimoni. Kuna mume mzuri kabisa ambaye ni sahihi kwa ajili ya maisha yako ya ndoa, na amekuwa akihangaika na kutafuta, lakini umefichwa shimoni. Kuna vazi umevikwa, hauonekani kwamba ni wewe, hauna uhalisia, hauna uhalisia kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni maombi ambayo tunataka kibali kabisa cha kimungu kiambatane na maisha yako. Ninaomba hivi madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tutaomba vyovyote vile, lakini tunapotumia jina la Yesu Kristo kuna mambo yanatendeka. Neno lake liko wazi. Anasema ombeni lolote kwa jina langu. Ombeni, tutaomba vyovyote vile, tutalia vyovyote vile madhabahuni, lakini tusipotumia jina la Yesu hakuna mabadiliko tutayaona. Lakini tunapoliita jina la Yesu, anasema jina langu ni ngome imara. Jina la Yesu ni ngome imara, na mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Kwa hiyo tutaomba yote. Anasema ombeni kwa jina langu, yatatendeka, yatatendeka mnayoyaomba. Watu wamepitia shida sana, watu wamefichwa kwenye magereza ya kiroho. Ndio neno la Mungu linatuambia hivyo. Inasema wote wamenaswa kwenye mashimo, wamefichwa kwenye magereza. Watu wamefichwa, kuna magereza ya kiroho. Watu wamekamatwa kabisa. Unajiona unatoka, unatembea, unaenda kazini, unarudi, uko na mkeo, uko na mumeo, unacheka na watoto wako, kuna mambo yanaendelea, lakini umekamatwa mahali, upo gerezani. Unataka kujua kwa nini upo gerezani? Gereza ni kifungo. Gereza ni sehemu ambayo hauko huru, hauwezi kupiga hatua, hauwezi kuendelea mbele, hauwezi kufanya chochote cha maendeleo gerezani. Nisikilize vizuri. Zaidi utakachokifanya cha maendeleo ni kwa ajili ya magereza yenyewe. Hata ukiangalia kiuhalisia magereza ambazo tunazijua, huwezi ukamwona mfungwa anafanya vitu kwa ajili ya maendeleo yake binafsi. Ukimwona analima, analima kwa ajili ya shamba la kupata mazao kwa ajili ya magereza. Ukimwona anafanya kazi pale, ni kwa ajili ya kuchimba kisima kwa ajili ya magereza, ni kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa ajili ya magereza. Na kuna watu wengi sana kwenye uhalisia. Nisikilize, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, nisikilize vizuri. Hata sijui nieleze nini, sijui uelewe vipi vitu ambavyo Roho Mtakatifu anataka kusaidia mahali ulipokwama. Mungu akusaidie upate ufahamu huu, uweze kuelewa kitu ambacho kinazungumzwa hapa madhabahuni. Watu wako kwenye magereza, unafanya kazi lakini hatma, matokeo ya kazi unayoifanya yako wapi? Watu wanafanya kazi kipindi cha mishahara, angalia magonjwa yanavyoinuka, angalia shida zinavyoinuka. Mshahara wote unaenda hospitali, mshahara wote unaenda kwenye matibabu, mshahara wote unaenda kulipia ada. Hakuna maendeleo unayoyafanya, hakuna matokeo mazuri ya kitu unachokifanya. Mahangaiko yamekuwa ni ya kila siku, ya mara kwa mara. Kataa hivi vitu, tunakwenda kurudisha kwa jina la Yesu Kristo. Mipaka uliowekewa kwa jina la Yesu tumeing'oa, na vitu vyote ambavyo adui aliviiba kwenye maisha yako, watu wote ambao wamehifadhiwa na kufunikwa magerezani. Kuna akili za watu zimefichwa mahali, kuna fahamu za watu zimefichwa mahali, kuna watu wamefichwa, majina yao yamefichwa makaburini. Kwa jina la Yesu Kristo tunafanya ukombozi, na kupitia damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika msalabani, haikumwagika bure, ilikuwa ni damu kwa ajili ya ukombozi, ilikuwa ni damu pamoja na ondoleo la dhambi, lakini ilikuwa ni damu kwa ajili ya ukombozi wa maisha ya watu. Kwa kila anayeamini kupitia damu ya Yesu Kristo, na anakwenda kupata huu ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Ukatoke mahali umefichwa, ukatoke mahali umekamatwa, mahali ambapo umefungwa kamba, mahali ambapo umefungwa na minyororo, ukaachiliwe huru kwa jina la Yesu. Ninatangaza uhuru kwa mateka, natangaza uhuru Bwana, natangaza uhuru kwa watu wako Yesu, natangaza uhuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali ambapo walishikiliwa, ninatangaza uhuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Bwana, asante Bwana kwa sababu unakomboa watu wako. Asante Bwana kwa sababu unaweka huru watu wako. Damu yako inanena mema, damu ya Yesu inanena mema kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Unatoka gerezani kwa jina la Yesu. Unatoka kwenye vifungo kwa jina la Yesu. Unatoka mahali umeshikiliwa kwa jina la Yesu. Unatoka mahali ulikwama kwa jina la Yesu. Magereza ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu pingu ambazo amekufunga katika jina la Yesu. Tunazungumza na ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatuma malaika, ninatuma malaika walioko zamu wakapambane na maisha yako, wakapambanie maisha yako, wakakutoe mahali uliposhikwa, wakakutoe mahali ulipokamatika, wakakutoe. Wakati mwingine tabia mbaya zinazoendelea kwa watoto wako, zinazoendelea kwa mumeo, sio mumeo, sio watoto wako. Kuna roho ya giza ambayo imeingia ndani ya fahamu zao. Wanakombolewa sasa kwa jina la Yesu. Wanawekwa huru sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu. Hatujafunga bure, hatujajitesa na njaa bure. Tunarudisha vya kwetu, tunarudisha vya kwetu, tunarejesha vya kwetu vilivyoibiwa na adui, tunarejesha vya kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.